True Story.
Maisha jela si mzuri.
Akaa ndani ya jela miaka na miaka.
Mambo ni mawili, yes or no.
True Story.
Kurudia tu kosa ndiye kosa.
True Story na Melody Sinzore.
Yeye tulikuwa na date nayo hiyo siku, kwamba ile siku ikawa sasa ndio siku yangu ya kukutana naye kimapenzi, unaona, ndio siku yangu ya kwanza na yeye. Sasa unajua ilikuwa ni mchana, mama hayuko. Sasa mama si amekuja jioni, kitendo ilikuwa ni mchana na mama amekuja jioni. Kitendo haikujulikana hiyo siku, ilijulikana kesho yake. Yeye mwenyewe ndiye aliulizia kesho yake, akauliza na jana haukuja kukula chakula jioni nini? Nikamwambia sasa mimi jana sikuweza kukuja kukula chakula sababu mnaya mahali hata nilikuwa niko
Sawa.
Kesho yake tulikuja tukaongea na mama, tukaelewana, hakukuwa na shida mahali.
Mama alikuwa amekuzoea jioni utakuja ule ndo uende ulale.
Yeah.
Anakuonaona mchana unafanya shughuli zako, kisha jioni unaingia wala chakula cha jio, alafu uenda kulala.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa hiyo siku kabisa something significant happens, hautokei kuja kula.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mama anasema, vipi na kwani leo Mutinda amekula wapi?
Yeah.
Mbona Mutinda hajaja kula?
Yeah.
Basi
Kesho yake ndio aliulizia nani alibaki, nani alikuwa kwa boma jana.
True Story.
Akaambiwa ni fulani. Na kwa sababu hata yeye mwenyewe huwa anaona kuna mazoea tukakwanga na yule msichana, alisense kuna kitu yenye iliendelea ambayo sio mzuri. Alimuita msichana akamuuliza, wewe ndio ulibaki hapa jana? Ulibaki na Mutinda hapa jana? Tulibaki na yeye hapa, tulikuwa na yeye hapa. Sasa yeye aliweza kumuelezea vile kulienda. Venye kulienda, kitendo venye iliendelea. Baada hapo sasa ndo alienda mpaka polisi. Alienda mpaka polisi, akaita polisi. Polisi wakakuja wakanikamata, nikapelekwa police station. Police station waliandikisha, but ile miaka yenye waliandikisha pale police station ndio walikosea. Sababu singepaa kufungwa ile kifungo ambacho nilikuwa nimefungwa ya maisha gerezani. Hapo ndo walikosea. Walienda wakasema niko na miaka 20, ambapo sikuwa nimefikisha miaka 20 hata nikifungwa. Na nilikuwa na miaka 17 hadi hiyo.
ulikuwa na kitambulisho?
Sikuwa nimechukua kitambulisho.
Haukuwa umechukua kitambulisho?
Sikuwa nimefikisha miaka.
Na alipokuajiri ulikuwa umefanya kazi kwa hiyo boma kwa muda gani?
Nimekaa kwake over 2 years.
Ulikuwa umekaa zaidi ya miaka 2. Alipokuchukua alifikiria kama tayari wewe ni mtu mzima. Alikuwa anafikiria ulishafika miaka 18.
Ya hata yeye mwenyewe alikuwa anajua mimi ni mdogo. Na alikuwa anajua kila kitu, mpaka sababu alikuwa anajua mpaka sina wazazi. Alikuwa anajua kila kitu. So alikuwa ananichukulia tu kama mtoto wake tu. Alikuwa anakaa na mimi kama mtoto wake. Na sisemi kuna mahali ambapo aliweza kunidhulumu. Sijawahi ona kuna mahali alinidhulumu mahali.
Hakukudhulumu.
Aliishi na mimi vizuri na kuna mahali aliweza kunidhulumu. So wakati nilipelekwa police station, aliandikisha statement. Statement wakati iliandikwa, nilipelekwa kotini. Baada ya kupelekwa kotini, nilienda nikakubali kitendo. Sikusumbua. Nilienda nikakubali direct. Ukubali direct.
Msukumo upi ulikuwa nao wa kukubali? Maanake nimezungumza na wafungwa wengi, wakishaingia tu hivi gerezani siku ya kwanza kabla hata kesi ianze, wakati mtu uko kwa cell tu anaambiwa usikubali, hii kesi ni kubwa sana, hii itakufunga maisha hii, usikubali. Wewe ulipata msukumo upi wa kukubali moja kwa moja?
Okay, chenye kilifanya nikubali kesi ni mzuri kama unajuta ulifanya kitendo kimakosa. Juu unaweza jikubali ulifanya kitendo kimakosa. Juu hata kwa Mungu huwezi kukidanganya. Sio ni kama kuna fair hapo. Ni vizuri kuweza kuweka uwazi wako ndio uweze kusamehewa. Sababu hata ukisamehewa na binadamu hapa chini na juu mbinguni, ukienda mbinguni utafanya aje? Si unaona bado hapo utakuwa utajificha kwa binadamu hapa chini. Na mbinguni ukienda vile vile. Unajua Mwenyezi Mungu vile vile anakuona. So unafaa kuwa wazi kwa kila kitu ambacho unafanya. So nilienda kotini nikakubali kesi. Baada ya kukubali kesi sikuwekwa remand. Ukikubali kesi huwa unapelekwa prison direct. Wakati nilikubali kesi nilifungwa maisha gerezani.
Ulipokubali kesi ukafungwa maisha.
Yeah.
Kosa kumdhulumu mtoto mdogo kingono, almaarufu
Yeah. Defilement. Wakati nilifungwa maisha gerezani, nilipelekwa jela ya Kamiti. Hata nikiingia gerezani sikuwa mwoga, hata walikuwa wanashangaa kwani huyu mtu ni aina gani? Na ni mtoto mdogo lakini yeye ako na ile ukakamavu ya kujieleza, unaona?
True Story.
Sasa nikiwa pale Kamiti prison niliweza kuji-encourage. Kuna shule, kuna carpentry, Kuna metalwork, hiyo ni welding, kuna mechanic, nini, kuna shule tofauti tofauti, unaweza jifunza sheria nini, kompyuta nini. Lakini sasa zile katika ile masomo nilikuwa na muda mrefu sana ya kuanza ile masomo kabla sijatuma appeal. Niliweza kuencouragewa na wenzangu nitume appeal kotini. Ikawa hata ile appeal nikituma najiuliza hata hii appeal nikituma itanipeleka aje? Na already najuta nilishakubali ke. Unajua hapo sasa unajiuliza maswali tofauti tofauti. Nilijichukua tu mimi mwenyewe kando tu nikasema sasa nitafanya aje? Nitakaa tu hivyo na maisha inaendelea na kuenda, miaka inaendelea na kuenda, nitafanya aje? Nikaona ni vizuri nitume ile appeal nione kama vile vile koti kama itanihurumia.
Naam.
Unaona? Sasa nilituma appeal ambapo unajua ukiandika appeal ikiwa imechelewa unaandikanga na kitu kinaitwa affidavit. Affidavit huwa inasimamia ni kwa nini uliweza kukaa bila kufanya nini, kutuma appeal hiyo muda yote.
Kuappeal.
Nilikuwa nimechukua karibu more than 2 years kabla ni appeal yangu. But nilituma tu na maaskari wakanisaidia, nikatuma na ikakubalika kotini. Majaji wale walikutana nao High Court katika judgment walienda wakaitupilia mbali, sababu makosa ilikuwa ni already nishakubali kesi. Kwa nini nirudishe appeal?
Haikuingia akilini.
Haikuingia akilini. Sikuchoka.
Naam.
Wakati ilitupiliwa mbali, nilirudi Kamiti Main Prison bado tu. Niliendelea na kukaa pale Kamiti Main nikifikiria vile nitafanya. Katika huo muda nikiendelea, nilikuwa naendelea tu na masomo bado. Na nikaendelea na mambo mengi sana. Sasa nasomea walimu wa catechist
Heko.
na bado vile vile niko hapa kwa computer.
Kwa kompyuta.
Yeah. So naendelea na kusomea computer.
Kompyuta.
So nikiwa pale main niliendelea na kujifunza vitu mingi. Nikiendelea na ile muda wangu, nilikaa kaa tu vile vile miaka 2. Wakati nilituma apili yangu Kenya Court, nilienda nikakutana na majaji. Nashukuru Mungu kwa sababu katika ile maombi yangu yenye nilikuwa naomba nikiwa pale, nikiwa gerezani, yote ilisikika. Mimi mwenyewe ndio nilijiandikia submission ground zangu na nilipeleka kotini na zilikubalika. Wakati zilikubalika, ile maombi yangu yenye naombanga ndio ilikubalika na nikapewa miaka 30.
Ukatolewa kifungo cha maisha
Nikapewa miaka 30.
kikashuka hadi 30.
Yeah.
Na sio 30 chuma. 30 ambayo iko na remission.
Yeah, ikapunguzwa. Baada ya kupunguzwa hapo ilikuja 20 years. Chuma sasa.
Chuma ikaja 20 years.
20 years ukitoa ile miaka nimekaa jela, ile nimekaa 13 imebaki 7 years.
Ulikuwa umekaa 13 tayari. Zikasalia 7.
Yeah. Wakati ilibaki 20 years, nilitolewa 13 ambapo ilikuwa ni last year sasa. Kutolewa hiyo sasa imebaki 7. Sasa ndio nililetwa hii jela ndogo. Kifungo imefungua.
Oh. Oh.
Unaona?
Hiyo sasa ndio imekuwa safari yako ambayo imekuleta mpaka hapa Kitengela.
Yeah.
Asante sana.
Yeah.
Asante. Mimi ninakutakia kila laheri, nimependa sana.
Ask it.
Mwenyezi Mungu akushikilie, akuhifadhi kwa hizi siku chache ambazo zilizosalia.
Yeah.
Kama umepiga miaka 13, miaka 6 najua utatoboa.
Yeah.
Heko sana.
Yeah, karibu.
Na asante.
Okay, thank you.
Msikilizaji, ndo hapo nami ninapotia kikomo. Ni makala ya True Story kutoka katika gereza hili la Kitengela la wanaume. Ukiwa nasi ndugu yangu Kennedy Mutinda na mie Melody Sinzore.
True Story ndani ya Jambo Kenya. Kenya.